Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Samson Fredrick. Ni mwalimu ambaye nimejikita kufundisha mambo mbalimbali yanayohusu mahusiano, biashara, uchumi, masomo ya Biblia, lakini pia masomo mbalimbali ya kijamii. Leo nimekuja na topic nzuri sana ambayo itasaidia watu wengi sana. Topic ya leo ambayo nimekuja nayo ni topic ambayo inasema mambo saba ya kuzingatia unapotaka kuingia kwenye mahusiano. Mambo saba ya kuzingatia unapotaka kuingia kwenye mahusiano. Kabla sijaendelea, ni kuombe ndugu yangu unayenitazama usubscribe hapo chini kwenye kikengele unachokiona hapo kibonyeze, lakini pia kwa kadri ninavyoendelea kuachilia masomo haya, niombe ucomment katika eneo la kutolea maoni hapo, lakini pia usiache kushare kwa ndugu, jamaa, rafiki, mchumba, mpenzi wako na watu wote unaowapenda. Leo tunayo topic nzuri ambayo itagusa maelfu ya watu. Mambo saba ya kuzingatia unapotaka kuingia kwenye mahusiano. Watu wengi huwa wanakosea na ni kosa kubwa ambalo unaweza ukajikuta umefanya, kuanza kujenga nyumba lakini ukapuuza msingi, ukauweka msingi katika viwango vya hali ya chini na ukitarajia kuwa na nyumba imara. Unapotaka kuingia kwenye mahusiano ni vizuri sana kuyaangalia hayo mambo saba, kwa sababu yatakutengenezea msingi bora unapoingia kwenye mahusiano. Kwa hiyo usijaribu kukurupuka kuingia kwenye mahusiano bila kuangalia haya mambo saba. Kwa hiyo leo tunakwenda kuangalia mambo saba ya kuzingatia unapotaka kuingia kwenye mahusiano. Jambo la kwanza, mjue vizuri unayetaka kuingia naye kwenye mahusiano. Mjue vizuri unayetaka kuingia naye kwenye mahusiano. Watu wengi wanakosea na wanakuja kujutia baadaye, ni pale ambapo wanapotaka kuingia kwenye mahusiano hawataki sana kumjua vizuri huyo mtu anayetaka kuingia naye kwenye mahusiano. Lakini mimi kama mwalimu ninakushauri ni vizuri ujitahidi kumjua vizuri sana huyo unayetaka kuingia naye kwenye mahusiano. Kwa nini unatakiwa umjue? Kwa mfano, unatakiwa ujue anafanya kazi gani. Kama ni kijana wa kiume, ujue anajishughulisha na nini. Hata kama ni mdada, unatakiwa ujue anajishughulisha na nini. Itakuwa ni jambo la ajabu sana unamuuliza mkaka, labda wewe ni mdada, unamuuliza mkaka unajishughulisha na nini, anakwambia kwa sasa sina kazi yoyote, lakini miaka miwili ijao nina mpango wa kuagiza makontena kutoka China. Utaanza kujiuliza kwamba sasa hivi hauzi hata miogo, haufanyi hata shughuli yoyote, haujishughulishi kwa namna yoyote, utawezaje kuagiza makontena kutoka China? Na unatakiwa uwe na maswali ya kujaribu kuuliza. Unatakiwa ujue huyo mwenzi wako unayetaka kuanza naye mahusiano, au huyo mchumba wako unayetaka naye kuanza mahusiano, je, anaishi wapi? Kwa mfano unamuuliza rafiki yangu unaishi wapi? Anakwambia mimi nakaa kwa wazazi. Maana yake huyo hana vigezo vya kuingia kwenye mahusiano. Kama wewe unakaa kwa wazazi, unakula kwa wazazi, unafanya kila kitu, unahudumiwa na wazazi wako, unatakiwa ujiulize, je, huyu mtu ana uwezo wa kunitunza kama yeye mwenyewe bado ni tegemezi kwa wazazi? Au unamuuliza unakaa wapi, anakuambia mimi nakaa ghetto. Ghetto ni vyumba ambavyo wavulana au wadada wanachangia, labda kuna wakaka wanne au kuna wadada watano wanakaa pamoja. Sasa kama ni mvulana anakwambia mimi niko tayari kukuoa na anaishi ghetto, unaweza ukajiuliza, tamani ujue vizuri huyo mtu unayetaka kuingia naye ni mtu wa namna gani. Jaribu kuuliza, hivi mwenzangu, uliwahi kuolewa? Uliwahi kuwa na mahusiano na mtu mwingine kabla yangu? Na nini kilichokufanya uachane na huyo mtu? Jaribu kudodosa. Uliwahi kuwa na mtoto? Kwa mfano unamuuliza mtu uliwahi kuwa na mahusiano, anasema ndio. Januari nilikuwa na mahusiano na John, lakini nikadumu naye kwa miezi miwili, nikaona haeleweki, nikawa na mahusiano na Musa, nikadumu naye kama wiki mbili hivi, naye nikaona haeleweki, nikawa na mahusiano Labda na Yohana, nikaona naye haeleweki. Nilipoachana na Yohana nikaanza mahusiano na Mark, lakini sasa nikaona naye haeleweki eleweki. Sasa hivi nimekupata wewe, naamini Bwana atanisaidia kuwa na wewe. Unaweza ukaona viashiria kama hivyo na ukaona kwamba huyu mtu hafai. Jitahidi sana kujua vizuri unayetaka kuingia naye kwenye mahusiano. Hii itakusaidia sana. Lakini jambo la pili, usiingie kwenye mahusiano ukiwa na mpango wa kubadilisha tabia za huyo mwenza wako. Usiingie kwenye mahusiano ukiwa na mpango wa kubadilisha tabia za huyo unayetaka kuingia naye kwenye mahusiano, kwa sababu ukishaona viashiria ambavyo vinaweza vikasababisha mahusiano yenu kuwa katika hatari, ni kushauri ndugu yangu, usiingie kwenye mahusiano na mtu kama huyo. Kama huyo mtu ambaye umemuuliza ushawahi kuwa na mahusiano, anakuambia hey, ndio nilishawahi kuwa na mahusiano na dada Jeni. Baada ya wiki mbili nilivyoona eleweki nikawa na mahusiano na Flora. Baada kama wiki tatu hivi nikaona simuelewelewi, nikawa na mahusiano labda na Happy, nikaona haeleweki, nikawa na mahusiano na Flozia. Huyu ni mtu ambaye ndani ya muda mchache ameshakuwa na mahusiano na watu wengi na kila mmoja anamuona ni mbaya. Nikwambie ndugu yangu, hiyo ni tabia ambayo ni hatarishi, ambayo ukiingia naye huyo mtu kwenye mahusiano, hata kama wewe ni nani, hautaweza kuibadilisha hiyo tabia, kwa sababu tayari imeshaonyesha kujionyesha, kujitokeza mara kadha wa kadha. Kwa hiyo wewe hautaweza kubadilisha tabia ya huyo mwenzi wako. Anayeweza kubadilisha tabia ni Mungu peke yake. Kama wazazi wake wamemshindwa, wewe ni nani? Usiingie kwenye mahusiano ukiwa na matarajio makubwa kwamba wewe ndio utakaenda sasa kubadilisha tabia ya huyo mwenzi wako. Wewe hauna uwezo wa kubadilisha tabia, ni Mungu peke yake anaweza kubadilisha tabia. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana unapoona tabia ambazo zinaleta viashiria kwamba huyu mtu sio sahihi. Ni kushauri kuwa makini sana unapotaka kuingia kwenye mahusiano na mtu kama huyo. Lakini jambo la tatu, kitu gani kinakufanya uingie kwenye mahusiano? Kitu gani kinakufanya uingie kwenye mahusiano? Au nini lengo hasa? Nini lengo hasa la wewe kuingia kwenye mahusiano? Kwa sababu wapo watu wengi sana wanajikuta wanataka kuingia kwenye mahusiano kwa sababu labda anatamani kupata mtaji na ametafuta kila namna ya kutaka kupata mtaji amekosa. Sasa ameona labda njia ya shortcut ni yeye kuingia kwenye mahusiano, anaweza akapata pesa kwa ajili ya mtaji. Au ameona maisha ni magumu sana na anatamani kupunguza ukali wa maisha. Kwa njia rahisi labda atafute lijimama ambalo lina pesa zake, aingie kwenye mahusiano, aanze kulelewa. Au kama ni mdada amtafute mkaka ambaye anaweza akaingia kwenye mahusiano ili aweze kupata support. Kwa hiyo ni vizuri sana kutamani kujua kwa wewe mwenzi wako hasa ni kitu gani kinamfanya aingie kwenye mahusiano. Jaribu kumdadisi, na wewe mwenyewe wewe mwenyewe uwe unajua ni nini kinakufanya uingie kwenye mahusiano. Kwa hiyo kitu gani kinakufanya uingie kwenye mahusiano ni jambo la msingi sana. Mwingine anataka kuingia kwenye mahusiano kwa sababu tu anataka apate mtoto, kiu yake anataka kupata mtoto. Mwingine anataka kuingia kwenye mahusiano haraka haraka kwa sababu anasema umri umeenda. Kwa hiyo ni vizuri sana kujua nini kinakufanya uingie kwenye mahusiano. Na ukijua kitu gani kinachokupa msukumo wa kuingia kwenye mahusiano, ni rahisi sana kutengeneza mahusiano yaliyo bora. Unaweza kuchambua. Maana yake kama ni mtu anataka kuingia kwenye mahusiano ili aweze kupata pesa, akiingia kwenye mahusiano na wewe akapata mtu anaweza kumpa pesa zaidi yako, maana yake mahusiano yako yamekwenda. Kama mtu anaingia kwenye mahusiano kwa ajili tu ya kupata mtoto, ukiwa naye na mtoto wa kwanza anaweza akaacha mahusiano na wewe kwa sababu kile alichokuwa anakitaka amekipata. Kwa hiyo ni vizuri sana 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 kuwa makini mno katika kuingia katika mahusiano. Lakini jambo la nne, jipime wewe mwenyewe kama uko tayari kuingia kwenye mahusiano. Jipime wewe mwenyewe kama uko tayari kuingia kwenye mahusiano. Kwa nini nazungumzia hivi? Utayari hapa Si kwamba unatamani na wewe uonekane umeoa au si kwamba na wewe unatamani uonekane umeolewa, lakini unatakiwa ukae chini, ujipime, jiangalie kwamba uwezo wako wa kiakili, uwezo wako wa kuchakata mambo umefikia kiwango gani? Kwa sababu unapoingia kwenye mahusiano, aidha uchumba au ndoa, unatakiwa uwe ni mtu ambaye umekomaa kiakili, mwenye uwezo wa kuchakata mambo makubwa, na uwe na uwezo wa kukutana hata na changamoto nzito na ukawa na uwezo wa kuzihandle. Kwa hiyo unatakiwa ukae chini ujiangalie, je, umekomaa kiakili? Umekomaa kifikra? Umekomaa kiasi kwamba unaweza ukaingia kwenye mahusiano? Kwa sababu watu wengi huwa wanaingia kwenye mahusiano wakiwa wanaangalia upande mmoja wa mahusiano, kwamba nikiingia kwenye mahusiano nitakuwa na furaha. Ni kweli furaha ipo, lakini inategemeana na msingi uliotengeneza. Unaweza ukaingia kwenye ndoa au unaweza ukaingia kwenye mahusiano, lakini mahusiano yakawa badala ya kuleta furaha na raha, yakawa yanaleta maumivu na uchungu, ikawa kama ni jehanamu ndogo hapa duniani. Kwa hiyo kuwa makini sana, jipime wewe mwenyewe kama uko tayari kuingia kwenye mahusiano. Jipime wewe mwenyewe. Lakini jambo la tano, mwenza wako unayetaka kuingia naye kwenye mahusiano ana hofu ya Mungu. Mwenza wako unayetaka kuingia naye kwenye mahusiano ana hofu ya Mungu. Jaribu kujiuliza, kwa sababu watu wengi wamejikuta wamechukua kila mtu na wamejikuta wameangukia pabaya. Kitu ambacho unatakiwa kuelewa, si kila mwanamke anayevaa sketi anafaa kuwa mke wako, na wala si kila mwanaume anayevaa suruali anaweza akawa mume wako. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana kuangalia mtu ambaye ana hofu ya Mungu, kwa sababu mtu akiwa na hofu ya Mungu atajikuta mambo mengi sana anaachana nayo. Uongo uongo anaachana nao, ile hali ya kuchepuka anaachana navyo. Mambo mengi sana anajikuta anayaweka kando kwa sababu ya ile hofu ya Mungu alionayo. Kwa hiyo unapotaka kuanzisha mahusiano, hakikisha kwamba mtu unaenda kuanzisha naye mahusiano ana hofu ya Mungu. Itakusaidia sana. Anapotaka kwenda kinyume, ile hofu ya Mungu itakuwa inamrudisha kwenye mstari. Kwa hiyo ni vizuri sana kuhakikisha huyu mtu ana hofu ya Mungu, kwa sababu akiwa na hofu ya Mungu pia itafanya awe na upendo wa dhati, asikuchiti, asikuongopee, asiwe tapeli tapeli, asiwe mbabaishaji. Kuwa makini sana, hakikisha mwenzi wako anakuwa na hofu ya Mungu. Jambo la sita, huyo unayetaka kuingia naye kwenye mahusiano anajitambua. Huyo unayetaka kuingia naye kwenye mahusiano anajitambua. Ngoja nikueleze kitu kimoja. Kinachoweza kufanya mtu aingie kwenye mahusiano sio umri tu. Mtu anaweza akawa ametimiza miaka 18, akawa ametimiza miaka 20, akawa ametimiza miaka 25, lakini akili zake bado ni mtoto wa darasa la pili. Kwa hiyo kuna watu ambao wamekuwa kimaumbo, wamekuwa kisaizi, wamekuwa vifua vikubwa, vichwa vikubwa, lakini viwango vya akili zao bado viko kwenye level za watoto wa darasa la kwanza. Kwa hiyo unatakiwa ujue huyo unayeingia naye kwenye mahusiano kama anajitambua, kama ana akili za kitoto, ndugu yangu, epuka. Epuka. Ingia kwenye mahusiano na mtu ambaye amekomaa kiakili, amekomaa kifikra, amekomaa, anaweza kuchakata mawazo yake yeye mwenyewe, ni mtu ambaye amekomaa kihakika. Epuka kuingia kwenye mahusiano na mtoto. Ninaposema mtoto ni kwamba akili zake bado za kitoto. Lakini jambo la saba, huyo unaingia naye kwenye mahusiano anakuvutia kimaumbile. Hili ni jambo la msingi sana. Usiingie kwenye mahusiano na mtu ambaye hakuvutii, mtu ambaye ukimuona hakuvutii. Ingia kwenye mahusiano pia na mtu ambaye hata katika maumbile yake unampenda, kwa sababu watu wengi wamejikuta Wanaangalia baadhi tu ya mambo. Ni kweli huyo unataka kuongea naye ni mcha Mungu, ni kweli ana vigezo vingine, lakini ukiangalia kama anaweza akawa anakuvutia, unaona kama hana, lakini kwa sababu tu unataka kuingia kwenye mahusiano ili akusaidie kifedha, unaingia tu bila kuangalia kama anaweza akawa anakuvutia. Kama huyo mtu hakuvutii, ndugu yangu, utakuwa unachepuka ukiingia kwenye ndoa, kwa sababu ni vizuri sana kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye unaweza ukatembea naye barabarani, unaweza ukamtambulisha. Wapo watu wengi sana ambao wapo kwenye mahusiano, lakini inapofikia wakati wa kutambulisha wenzi wao au wachumba wao hawataki kabisa. Kwa nini? Wameingia kwenye mahusiano na watu ambao hawavutii. Ingia kwenye mahusiano na mtu ambaye anakuvutia, utakuwa na uhuru wa kutembea naye barabarani, utakuwa na uhuru wa kumtambulisha kwa marafiki zako, utakuwa na uhuru wa kufanya naye chochote, kwa sababu ni mtu ambaye anakuvutia. Kwa hiyo haya ni mambo saba ambayo unatakiwa kuzingatia unapotaka kuingia kwenye mahusiano. Haya mambo saba ni ya muhimu sana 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 unapotaka kuingia kwenye mahusiano. Hakikisha unayafuata haya mambo saba ili kuweza kuwa msaada kwa wengine. Unaweza ukashare link, ukashare mafundisho haya kwa mwenzi wako, mchumba wako, rafiki zako, ndugu zako na jamaa zako wa karibu ambao unawapenda zaidi. Lakini pia kama katika mafundisho haya umeguswa katika namna moja au nyingine, usiache kutoa komenti zako kwenye eneo la kutolea komenti. Basi mimi ni Mwalimu Samson Fredrick, ninakupenda sana na kutakia mahusiano mema unapoenda kuanza mahusiano mapya. Mungu akubariki sana. Amen. Kuwa na siku njema.